Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko bado hapa na Baba Levo. Baba Levo siku ya jana aliweza kuingia live na kuweza kuelezea kinagobaga kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea ya ugomvi kati ya mke wake pamoja na mchepuko wake, na aliongea vitu vingi sana, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together waweze pia kusikia, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Kina Mange Kimambi tumeona amezungumza na watu kadha wa kadha wameweza kuzungumza, kina Karima Story wameweza kuzungumza, na huyu hapa Baba Levo tuko naye atazungumza kila ambacho anataka Watanzania watu wote wafahamu. Na Baba Levo anafanya hivi kwa sababu anasema Mama Ruby alitaka hii vita ije mitandaoni. Kwa hiyo na mimi namalizia huku huku mitandaoni. Angelitaka vita ishie nyumbani, basi tungeimalizia nyumbani. Baba Levo anasema nakaa na mke wangu nyumbani, tunazungumza, tunamaliza, alafu mimi naondoka naenda katika mihangaiko yangu, natega mgongo, anaanza kunizungumzia vibaya. Yoyote ni kutaka tuonekane mimi mbaya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo anasema kwamba tutachafuana bampa tu bampa, mwanzo tu mwisho. Tumsikilize Baba Levo.
Ukweli na uhalisia, kita kwenye ukweli na uhalisia zaidi kuliko kwenye kujikita kwenye vitu ambavyo kushindiliana maneno for nothing, for nothing. Nimetumia nguvu zangu 100%. Focus yangu kubwa iko kwenye familia yangu, watoto, mke na kila kitu changu. Sijawahi kufocus nje ya hilo kwenye maisha yangu. Nikiwa na njaa nakaa na njaa na watoto wangu, nikiwa na shibe na furahia na familia yangu. Hakuna kitu kibaya duniani, hasa katika maisha yetu ya sisi vijana, kama mtu kutoa vitu vya ndani na kuvipeleka kwenye mtandao kwa lengo la yeye aonekane mwema, mtu mwingine aonekane mbaya. Na huyo anataka aonekane mbaya ni nani? Mume wake, mume ambaye ndio anahangaika ili familia iweze kukaa katika mazingira mazuri. Kiuhalisia imenikata moto sana, na nilisema ukinitukana mtandaoni mimi sitoenda kukutukana mtandaoni, nitaenda kuelezea ukweli mtandaoni, ili sasa vita ya mtandaoni iishie huko huko mtandaoni. Hakuna sababu yoyote ya mtu nakaa mchana mnakaa mnaongea vizuri, kumbe unatoka unampa tu mgongo, anaposti vitu vya kuonekana kukuonyesha kama unamuonea, unafanya nini. Na mimi nataka niwaambie ukweli wanaume. Wanaume tumekuwa tunakandamizwa sana na mfumo jike, na ili watu inabidi wajue tunakandamizwa sana na mfumo jike, mfumo ambao umejikita kwenye huruma. Kwa mtu anataka ni aonee huruma, aonyeshe kwamba anaonewa na nini, kumbe yeye ndio mshenzi, yeye ndio anafanya vitu vya hovyo. Sasa ukitaka kumwattack, watakuja watu kukuattack wewe kwa kuonesha kwamba unamuonea mwanamke, unafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo imetuzinga kabisa, imetuzingira. Lakini kiuhalisia nimeplay the best kabisa kwenye familia yangu kuhakikisha kila kitu changu kinakuwa kiko sawa sawa. Na mke wangu nilijitahidi kwa nguvu zangu zote kumdhibiti asiingie kwenye mambo ya mitandaoni, lakini imekuwa ni ugomvi kutwa kucha. Hamu yake ni kwenda mjini atrendi na yeye afanyaje. Sasa ukitaka kutrendi it's okay. Trendi kwa vitu ambavyo ni vizuri. Ukitrendi kwa kumtukana mume wako, kwa kumshindilia mume wako aonekane ni mtu mbaya, aonekane mume wako hafai, huyo mume wako vita ya mitandaoni ndio shughuli yake. Tutaelezea ukweli. Mimi sitoacha kuelezea ukweli. Tuelezea na ukweli. Umeelewa bana? Na tukielezea ukweli, ukweli huwaga unajitenga na uongo. Na itakuja kuonekana Baba Levo mke wake. Sasa nachoamini ni kwamba watu watajua ukweli. Na kama ukiendelea na mimi nitaendelea, na mimi na vingi na wewe unavyo vingi, utaongea na mimi nitaongea. Tutajibizana, tuonekane tu wewe wote hapa mtandaoni. Basi. Lakini kiuhalisia kitendo cha kutoa vitu ambavyo tulikuwa tunajadiliana ndani, tunaona namna kumaliza ndani, ukavipeleka mtandaoni, tafsiri yake ni kwamba Ulichokuwa unakitaka ni ulikuwa unataka vita ya mtandaoni. Sasa vita ya mtandaoni ikija, watu wengine wanakimbilia, mwanamke sijui nani na nini. Hamna mtu ambaye amemfunga mtu kamba, hamna mtu ambaye anamlazimisha mtu kufanya jambo fulani. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana system yake. Tunakuwa kama vile kichwa kinakuwa kibovu bana. Mmekaa mnajadiliana, mnaongea vitu, unataka kuaminisha watu uongo ionekane Baba Levo ni mtu mbaya na nini. Na ubaya gani mimi? Na play part yoyote ambayo mwanaume anatakiwa kuplay kwenye familia yangu. Na saidia kila kitu ambacho unatakiwa kusaidia as a man, kama mwanaume kwenye familia. I don't like it. Sijafurahishwa kwa kweli. Na ukikaa kimya watu wana uongo unataradadi.
So hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kuzungumza vitu vingi sana, nadhani tumemsikiliza wote. Baba Levo akijaribu kuelezea na anasema Mama Ruby kamkosea sana kuleta vitu vya familia kwenye mitandao ya kijamii, vilikuwa vinatakiwa viishie kule kule, lakini yeye Mama Ruby akaona hapana, wacha nivipeleke mjini. Baba Levo anakuambia Mama Ruby anachotaka ni kwenda mjini, atrendi na vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo, kumbe sometimes anakuwa anatumia njia ambazo sio sawa. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado ya subscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.